Makubwa ndani ya moyo wako. Nilijiita Mungu mtu kwa kukukashifu na kukupa makosa, kwa kukuhukumu Zatiti. Leo nimekuja kama mwana mkosefu kwako. Zatiti, moyo wangu una jeraha, una kidonda kisichopona katika maisha yangu. Mwili wangu wote umekuwa una makovu kama mwana aliyemwagiwa maji ya moto. Zatiti, nimekuja kwako kujirudi, nimekuja kwako kutubu na kukutaka radhi kwa yote niliyokutendea. Binadamu wameumbiwa makosa Zatiti, kutenda kosa sio kosa.
Twende, tumaliza.
Bajaji, bajaji.
Yeah. Action.
Kutenda kosa sio kosa Zatiti, kurudia kosa ndio kosa. Nimekuja kwako, naomba unisamehe kwa yote niliyokutendea. Naomba unisamehe kwa maneno yote niliyokuambia na kukukashifu. Leo ndo najua kosa langu Zatiti. Nimeamini maneno ya Waswahili, usimcheke mamba kabla hujavuka mto.
Usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Afu twende, nilikuambia kwamba uzai na nini, mimi ndo leo nimejigundua kwamba sizai nini, twende.
Usimcheke. Si ndo naeka hiyo sasa.
Haya, twende. Action.
Nimeamini maneno ya Waswahili Zatiti, usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Zatiti, nilikwambia wewe huwezi kuzaa. Zatiti, nilikwambia huwezi kushika ujauzito Zatiti. Fimbo niliyokuchapa nayo mwenzi imenirudia mimi. Zatiti, mimi sizai mwenzio. Zatiti, siwezi kushika ujauzito kwenye mfuko wangu wa uzazi mimi. Nimekuwa mwanamke jina kwenye ulimwengu mimi Zatiti.
Rahma, sidhani kama una haja ya kulia. Mimi naamini tu kila kitu kinatokea kwa sababu yake, lakini pia nakumbuka kwamba sisi wote ni binadamu na Mungu ameijua kesho yake. Siwezi kukulaumu kwa yaliyopita, lakini pia nakushukuru kwa sababu umejifunza kitu. Na kusema kweli, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa mimi ni mjamzito. Kwa hiyo nitakuwa
Zatiti, una mimba.
Ni maneno mia kwako hili hapa tu, hayo maneno yako kote hayo nisumbui. Hili tu. Hayo je yanakuja, yanavyokuja na mimi kuna yajaza kichwani.
Nahitaji watu wakuonee huruma. Lakini usiongee maneno mengi, si nikawa na muda mrefu.
Eh, ndio maana nianze hapa.
Fupi.
Hii nayo itakuwa na nani mbili. Mbili. Hata ile kule kulikuwa kuna close up.
Close up, yes. Ah, ilileta ladha sana hiyo.
Yeah.
Wewe na mama yako, hebu tafuta hisia mimi.
Sugar.
Hebu toa dude lako.
Hii gari ni format.
Mama kashakufa, hayupo duniani. Mama kibembe.
Yeah. Tuko na Tasha hapa.
Tuanze.
Yeah, huyu ndo Tasha. Kumbe una miwani mipya? Sina.
Wewe miwani nimenunua 45,000.
Na hiyo sina.
Na mtoto ili apate malezi mazuri lazima awe na baba pamoja na mama. Wanasema hivi mimi peke yangu lazima nifikiria nini nifanye. Lazima tuwe na baba na mama ndani ya ndoa yenyewe vizuri. Kwa nini sasa mimi leo mtoto peke yangu? Hebu nisaidie. Mimi lazima nipate baba, tulee mtoto huyu. Nashika tumbo lake pale kidogo, mume wangu. Lazima nimrudishie baba yako. Hata kama.
Acha ubosi wewe. Wewe yaani wewe na masozi hapa ndo mnafelisha jalamba. Ah. Mjaribu kumpigia pigia kila wakati ndugu yangu aje bwana. Unamwita di? Ah, ni bwana mpaka mwanze kunyoana malizane sio saizi bwana, mimi nataka episode hiyo dia anakuambia saizi unyoe wewe baadaye kwenye kutaka episode hajakumbuki hayo, achana naye, njoo huku kwanza mpigie msumbue masozi uje naye. Ah. Katoa manyoya kweli. Namba za mumewe hauna?
Kacheka shikamoo.
Ngoja nimwambie dia. Umeona bwana? Kwa unampigia simu na wewe mpumbavu. Ina maana sasa unakuja unanitambia, si ndio? Eh? Wewe ndo sababu ya kufanya mimi mpaka niachane na mke wangu. Wewe ndo ulikuwa unamtia maneno na kunitia mimi ubaya kila siku mpaka mimi nikamchukua mke wangu nikampa talaka. Afu leo hii unanipiga mimi, unanitumia mimi message zako za kipuuzi na kunitambia. Na mimi unanitambia kwa staili hii.